Hi everyone, I hope nyote mko poa. Leo nimewaletea mazuri ni sana kuandaa hizi chapati zenye kurasa kama gazeti la Mwananchi. Chukua unga wako wa ngano, nimetumia kilo 1, chumvi, sukari. Vipimo vyote nitaandikia hapa kwenye screen ama kwenye description box. Yes, nimetumia mahitaji manne tu kwenye kutengeneza hizi chapati tamu na zenye muonekano mzuri. Baada ya kuchanganya vitu vyako vikavu vizuri kabisa, ongeza kwa kuweka maji ya vuguvugu. Waweza tumia tui la nazi, lakini sio lazima. Waweza tumia hivi hivi maji kama mimi nilivyotumia. Baada ya kukanda vizuri kama hivyo, kuhakikisha limekuwa donge laini kiasi, utaongeza kwa kuweka butter. Yes, hii ndo ingredient ya nne na ya mwisho. Waweza tumia samli vizuri zaidi kama hutokuwa pia na butter. Kanda vizuri mpaka itakapochanganyikana vizuri kabisa ndani ya donge lako na donge lako liwe laini kama hivyo. Funika uliache ndani ya lisali moja, weka pembeni ili kuweza kufanya unga wako upumzike kwa muda kidogo. Na ukishafunua hivyo ndani ya lisali moja utaona ni mwepesi, yani ukiuvuta unavutika vizuri. Kata madonge yako, mimi nimetoa 17 kwenye donge, I mean kwenye unga kilo 1, na utayafunika tena pembeni ndani ya lisali moja kabla ya kusukuma kupakaza mafuta. Uanze kuweka unga na usukume. Yes, sukuma donge lako vizuri kama hivyo, kisha limekuwa jembamba na upakaze mafuta. Utanyunyizia unga kiasi kufanya tabaki ili wakati wa kuja kuzipika ziweze kuachanishana. Baada ya muda kidogo kama hivyo, utakuja sasa ku roll, yes, kutengeneza hivyo, yani ukiivuta inavutika yenyewe kwa sababu unga umepumzika na kutosha. Utafunika pia ndani ya lisali moja tena ama mawili. Hizi chapati zinahitaji muda mrefu ama mzuri wa kutulia ili kupata matokeo mazuri. Baada ya lisali moja utafunua na kuchukua donge lako moja na uanze kusukuma vizuri. Baada hapo ukishasukuma vizuri, kisha siwe nyembamba wala isiwe nene sana. Ikiwa nyembamba chapati zako zitakuwa hazina mvuto wala zile tabaki hazitaonekana ni kuchambuka. Na utageuza geuza kama hivyo ili kupata muonekano mzuri. Zikishakuwa golden brown utapakaza mafuta. Mimi natumia mkono kwenye kugeuza geuza ama kuzungusha zungusha chapati yangu kwa sababu ilishaenda nida na sina masuala na nida tena. Yes, fingerprint hazihitajiki. Okay, kama unavyoona hapo chapati yako itakuwa iko tayari. Nitaonyesha method ya pili. Unatengeneza chapati yako ikishakuwa na golden brown, unatoa hiyo ya kwanza, unaweka ya pili na unafanya hivyo ili kuepusha kukaa jikoni muda mrefu. Na mimi nimetumia jiko la mkaa, waweza tumia la gesi, na utapakaza mafuta vizuri kama hivyo. Utakuwa unazungusha zungusha kadri uwezavyo. Kama unavyoona hapo, waweza tumia kitambaa, lakini mimi mambo kuchukua chukua kitambaa kila mara mimi huwa naonaga kama ni usumbufu. Okay? Ikishakuwa golden brown vizuri kama hivyo, utatoa na utaweka pembeni kwenye hotpot ama kwenye sehemu yoyote. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokeza pembezoni mwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Like, comment na share kwa marafiki na wapeze kufaidika. Kama unavyoona hapo, chapati ni laini, imechambuka, yani ukiikata hivi ina zile kurasa zinachepeta tu. Kama unavyoona hapo chapati ziko tayari, ni tamu na ni laini sana. Hapo chapati ishapoa kabisa. So guys, nawapenda sana sana sana, nawatakia muwe na siku njema, muwe na weekend njema. Bye.